Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimeendea kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Bila shaka leo tunaendelea na darasa letu la Asbabu Saadati al-Usra, kitabu hichi cha Sheikh Suleiman ibn Salim Allahi Ruhaili, Allah mlipe kila la kheri, ambapo leo tunaanza rasmi darsa la 17 baada ya kumaliza muda kidogo bila kuleta mwendelezo kutokana na dharura ambazo zilikuwa zimejitokeza. Leo tunaanza rasmi kabisa darasa la 17 katika sababu ambazo zinaweza zikapelekea familia kuwa na furaha, sababu au sababu za kuifanya familia kuifikia furaha. Na tutambue kuwa familia ndizo ambazo zinazoijenga jamii. Pindi ambapo familia zitakapotengamaa, basi na jamii pia itakaa sawa. Ikiwa kwamba kwenye majumba yetu tutakuwa katika mwongozo uliokuwa mwema na mzuri kama tulivyoongozwa na kuelekezwa na katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika katika jamii yetu kwa ujumla mambo yatakuwa salama na yatakuwa sawa. Kwa hiyo katika kutengeneza jamii, jamii inaanza kutengenezwa kupitia familia zetu, ndiyo masdar, ndiyo msingi wa kuitengeneza jamii. Majumba yetu yakitengamaa na jamii pia itakuwa sawa. Wa inna min asbabi saadati fil usra, na hakika katika sababu ambazo zaweza kusababisha familia kuipata furaha, an yakuna ar-rajulu multaziman bimanhaji salihina fi muamalati usratihi, ni mwanamume ambaye ndiye kiongozi, ambaye amepewa uongozi, awe mwenye kushikamana na mwenendo wa watu wema, mwenye kushikamana na mwenendo wa watu wema katika kuishi muamala, kuamiliana na familia yake. Bimaana wewe mwanamume kama kiongozi upo kwenye familia, fuata mwenendo wa watu wema, fuata mwenendo wa watu wema, namna walivyoishi na familia zao, uweze kutengeneza muamala mzuri kwenye familia yako. Bimaana pawepo uhusiano mzuri baina yako wewe na watu wa familia yako. Fayakunu mahmuda sira. Kwa hiyo mwanamume anakuwa ni mwenye nini? Mwenye kuwa na hali iliyokuwa nzuri, anakuwa na njia zilizokuwa nzuri, awe anasifika kwa sifa zilizokuwa njema. Lakini leo ukitazama kwenye mujtama wetu leo ni masikitiko makubwa sana. Leo unakuwa unakuta mtu nyumbani kwake ndo anakuwa na sifa mbaya, kwa watu wa familia yake anakuwa na sifa mbaya, alafu mjini ndio utamsikia anasifiwa, sijui fulani kadha kadha wa kadha. Ndugu yangu, hakuna tabia nzuri ambayo itakuwa ni ya wewe kusifiwa na watu baki huko nje, alafu kwenye familia yako una sifa mbaya, unazungumzwa kwa ubaya. Hakika wema unaanzia ni nyumbani kwako. Kwa hiyo mwanamume awe ni mwenye kuwa na mahusiano mazuri na familia yake, na pia vile vile awe ni mwenye kuwa na mwenendo uliokuwa mzuri. Tayyiba sarira, awe na moyo uliokuwa mzuri, moyo uliokuwa wazi kabisa, moyo masha Allah, asiwi na vitu vya vinyongo vinyongo, chukichuki au hasira hasira zisizokuwa na sababu za msingi. Sahlan rafiqan bizaujatihi, awe ni mwepesi na pia awe ni rafiki kwa mke wake. Mwanamume kuwa rafiki wa mke wako. Wewe kama kiongozi wa familia au wewe kama mume kwenye familia, kama haukuwa rafiki wa mke wako, au wewe mke wako awe rafiki wa nani? Wewe kama haukujipa nafasi ya urafiki kwa mke wako, kwa hiyo unataka nani awe rafiki wa mke wako? Kwa hiyo unapaswa kuyasimamia haya majukumu. Waliyadhu billah, leo baadhi ya wanawake ambao wamepoteza msimamo, ambao hawamchi Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ambao Wanakuwa na mahusiano au urafiki na wanamume baki ambao sio maharimu zao, kwa kudai ya kuwa mume wangu hanipi ukaribu, kwa hiyo nimepata watu ambao wananijali nini na kadhalika. Subhana al-Maliki al-Quddus, Subhana al-Maliki al-Quddus. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema msemo ambao uliopo sahihi kabisa, hao ambao unaowaona wanakutaka, wanakutamani sababu upo kwa mume wako, au wanakuonyesha thamani kwa sababu kuna sehemu uliopo wewe umejiegamiza hapo. Kwa hiyo achika, ndio utaona sura zao halisi. Leo imetokea baadhi ya wanawake ambao wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala wanatengeneza tatizo kwa tatizo. Walghayatu la tubarriru alwasila, na lengo halitakasi njia. Sawa, wewe kama umeikosa faraja kwa kupitia sababu ya mwenzako ambaye umeruhusiwa na sheria kuitafuta faraja kwake na kuipata faraja kwake, itafute faraja labda kwa njia nyingine ambayo inaruhusiwa kisheria, sio katika njia ambazo ni za haramu. Leo inakuwa leo wake za watu wanaongea na wanamume kwenye masimu bila dharura au bila sababu za kimsingi, alafu nasikia eti ni urafiki. Hakuna urafiki wa mwanamume na mwanamke baki abadan. Hilo ni jambo ambalo halipo katika Uislamu. Sasa ndugu zangu, tuendelee na mada yetu hapa tulipofikia, ya kwamba mwanamume anapokuwa ni kiongozi wa familia awe ni rafiki kwa mke wake, awe mwepesi pia wa auladihi, na pia vile vile na kwa watoto wake. Tengeneza ukaribu kwa watoto. Kuna wengine ambao ni viongozi wa familia ambao muda wote yeye ni mwenye kuwa mkali na kadhalika. Hujakatazwa na sheria wewe kukemea yale mabaya ambayo unaweza ukayaona kwenye familia yako. Hujakatazwa na sheria wewe kuchukua hatua pindi ambapo unapoona kuna jambo libaya ambalo linatengeneza au kuna mwenendo mbaya ambao unaendelea kwenye familia ambayo unaisimamia. Hujakatazwa wewe kuchukua hatua fulani ambazo zinaruhusiwa kisheria za kuwanyoosha hawa watu, hujakatazwa. Lakini sio kila muda wote unakuwa ni mwenye kukunja uso, mwenye hasira kila muda. Hapana. Wakati mwingine jipe muda wa kukaa na familia yako, jipe muda wa kuenjoy na familia, wafurahi, wajihisi huru kwako, wape ule uhuru, sawa, kiasi ambacho watajihisi huru, na pia vile vile watajua bwana, tukifanya makosa huyu haridhii makosa ambayo tunayoyafanya, lakini wako huru kwako. Ile unapaswa kufanyaje? Unapaswa kulitengeneza wewe kama msimamizi wa familia. Rahiman bihim, na pia vile vile mwanaume awe ni mwenye huruma kwa familia yake. Uwe na huruma kwa mke wako, uwe na huruma na kwa watoto wako pia. Warifqu ma kana fi shay'in illa zanahu. Sikiliza maneno mazuri ya rabbal alamin. Wanasema kwamba Sheikh anasema kwamba warifqu ma kana fi shay'in illa zanahu, na upole hauwi kwenye jambo isipokuwa unalipendezesha hilo jambo. Wama nuzia min shay'in illa shanahu, na upole haujaondolewa kwenye jambo isipokuwa kitendo hicho cha kuondoa upole kwenye jambo hilo kitafanya jambo hilo liwe libaya. Kwa hiyo tuwe ni wapole. Unajua, hii ni sifa ambayo kuna baadhi ya watu ambao inawashinda kuwa nayo katika maisha, ule upole, kupeleka vitu taratibu wakati mwingine. Kwa hiyo japokuwa kuna sehemu zingine ambazo inabidi mtu uwe na hali nyingine fulani ambayo inahitajika kwa sehemu hiyo, lakini al-asl mtu kuwa kwanza mpole, peleka vitu kwa utaratibu, peleka vitu birifqi, kwa upole, kwa utaratibu. Hakika upole kwenye jambo na utaratibu kwenye jambo ni vitu ambavyo vinalipendezesha jambo. La yukallifuhum shatata, hawi ni mwenye kuwalazimisha au kuwapeleka kwa dhulma, kwa nguvu. Yani tunaweza kusema labda udikteta kwenye uongozi. Kuna watu ambao ni viongozi wa familia lakini wanaongoza familia zao kama madikteta, bimaana yeye anachokisema ndio hicho hicho.
Na anawapeleka wakati mwingine anaikalifisha familia yake katika mambo ambayo hawayataki, na unakutana katika sheria, sio mambo ya lazima, sio mambo ya lazima. Kwa nini? Sheria haijawalazimisha wao kufanya hicho kitu, wewe uwalazimishe, unawawekea uzito ambao Allah subhanahu wa ta'ala hajawawekea uzito huo. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana, ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo usiwi dikteta kwenye familia, bali wewe uwe ni mkali katika kuwaongoza kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nataka nizindue kitu. Kuna baadhi ya watu katika baadhi ya familia wanapoongozwa kwenye sheria ya Allah na viongozi wao, mfano kuna baadhi ya viongozi ambao wanasimamia familia wanawaamrisha wanawake ambao wanapatikana kwenye familia hiyo kuweza kuweka hijabu ya kisheria. Huu mwanamke anaweka madai eti hatunanyimwa uhuru, anatupeleka kidikteta. Hapana ndugu yangu, hii sio sheria yake, hiyo sio sheria yake, ni sheria ya Allah. Yeye ni mkumbushaji na anasimamia majukumu yake yeye kama kiongozi wa familia. Sasa usitaki kusema eti anakuwa dikteta, kwa sababu hili neno ambalo nimesema mtu asiwe dikteta kwenye kuiongoza familia, mtu anaweza kaileta hoja katika kukwepa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo leo wanawake wetu leo wanashindwa kuweka hijabu ya kisheria, wanashindwa kujistiri. Na pako baadhi hata ya wengine ambao ni mabinti wamepachikizwa misingi mibaya na wamama zao. Leo unamsikia, leo ni masikitiko makubwa, unamsikia binti wa Kiislamu anasema bana, mimi sitaki kuolewa na hao watu wa dini dini hao. Ukimuuliza kwa nini, jambo ambalo anakuletea kama sababu, anakuambia eti kwa sababu sheria zao, eti wana masheria sheria, mimi siwezi kuishi katika utawala wa kidikteta. Ndugu yangu, tambua ya kwamba ile sheria ambayo anayoiweka yeye sio sheria yake, ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu na kitu kingine ambacho chenye mabinti leo wengi wa leo wanakosa, au wanawake wengi wa leo wanakosa, wanashindwa kujua nafasi ya mume katika maisha ya ndoa. Vyovyote utakavyokuwa, ewe mama wa Kiislamu au ewe binti wa Kiislamu, bado usimamizi ambao Allah aliyoumpa mwanamume uko pale pale. Wewe ukitaka uwe na hali gani, sijui uwe malikia, uwe sijui kiongozi, sijui uwe mtawala, sijui uwe nini, vyovyote utakavyokuwa wewe mwanamke, uwe na mali za kiasi gani, uongozi ambao Allah aliyomkabidhi mwanamume, mume wako juu yako au maharimu wako juu yako, upo pale pale, hata kama atakuwa ni mzoa takataka. Leo baadhi ya wanawake ambao tuko nao kwanza nisisemi baadhi, wengi wao leo wanaitakidi ya kwamba mwanamke akijitegemea kimaisha ndio atajitoa chini ya uongozi ambao ule mwanamume amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utasikia leo wanahamasishana, kuna hawa motivation, hawa sijui motivation speakers, hawa wanafanya kazi ya kuwahamasisha, au wale wa feminist wanawahamasisha wanawake wenzao ya kwamba mwanamke bila mwanamume inawezekana. Mnafeli sana, mnafeli wakina mama, Allah waongoze. Wanaongozana katika mambo kama hayo, kisha wanaonyesha bana, mwanamke pambana, jitafutie vya kwako, sijui hivi na hivi. Wewe jitafutie vya kwako utakavyo, lakini tambua ya kwamba usimamizi ambao Allah alimpa mwanaume juu yako uko pale pale, ukitaka uwe na vya kiasi gani. Ndio maana hata uwe na vya kwako vya kiasi gani, ukitaka kuolewa wanakuulizaga wali wako ni nani? Hautokwenda kujiozesha mwenyewe. Ndugu yangu, wanawake wa Kiislamu, msipelekwi na fikra za Mayahudi, msipelekwi na fikra za Manaswara ambazo wanazieneza leo ulimwenguni kwa kutaka kuchafua ulimwengu, kwa sababu wanajua katika kumuharibu mwanamke ndo anaharibu familia, wakimuharibu mwanamke ndo anaharibu jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wamama wa Kiislamu, mabinti wa Kiislamu, muwe makini na propaganda za Mayahudi na Manaswara. Haya, tunaendelea. Kwa hiyo hapa wanasema ya kwamba msimamizi wa familia asiwe dikteta kwenye familia yake, wala yuwattinu nafsahu ala qabuli almunaghisati minhum, na pia vile vile wayuwattinu, na aweze kuweka kwenye nafsi yake, wayuwattinu nafsahu, aweze kuiandaa nafsi yake, kuweka ndani ya nafsi yake ile jambo la kukubali mapungufu ambayo yanapatikana kwa wale watu ambao wanaongoza katika familia, kuyapokea yale mapungufu au ile migongano ambayo yanatokea kwenye familia. Unajua hamwezi mkakaa, hatuishi sisi sio malaika, hapana. Sawa, hata kama utakuwa mcha Mungu hapatokosa yale makosa madogo madogo, kama binadamu utakosea.
Kwa hiyo wewe kama utakuwa msimamizi wa familia, inabidi uwe umeuandaa moyo wako kupokea yale mapungufu madogo madogo ambayo yanatokea kwa watu wa nyumbani kwako. Kuna yale mengine wewe unakubali yanapita, kuna mengine ambayo unakuwa unakubali nafani yanapita, sawa. Ukiwa na moyo wa hivyo utajipa amani wewe mwenyewe. Idha raa min imraatihi shay'an yakrahuhu, pindi ambapo mume atakapoona kwa mke wake jambo ambalo alipendi, hafurahiki kwalo, dhakara nafsahu bimahasiniha, basi anaikumbusha nafsi yake kwa mema na mazuri ya huyo mwanamke. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanalikosa katika familia zetu, sawa. Kuna kakosa ambako mtu anaweza kakafanya, unakutana ni kadogo, lakini maadamu hutaki kujikumbusha wema wa huyo aliyekufanyia kakosa kadogo, utafika unaona kama kosa lililokufanyia ni likubwa. Tuwe na tabia ya kujikumbusha mema na mazuri ya wale ambao labda wametukosea leo. Ukumbuke mema yake na mazuri yake ya jana. Huenda ile ambalo limemtokea leo akakosea kama binadamu, hakukusudia. Sisi tunaelewana vyema ndugu zangu? Wallah, ni jambo ambalo linatokea sana mara nyingi. Kuna wakati tunawakoseaga watu ambao tunawapenda. Kuna wakati inatokeaga maisha tunawaudhi watu ambao hatukutaka kuwaudhi, lakini imetokea, ndo ubinadamu. Sasa yule ambaye labda imetokea kama ubinadamu umemuudhi, kama hakukumbuka mema yako na mazuri yako, yawezekana uhusiano ukakatika hapo hapo. Tuwe na tabia ya kukumbuka mema na mazuri ya wale ambao tunaowapenda na tunaishi nao katika maisha. Tuwe na tabia hiyo, ni jambo lizuri. Kwa hiyo hata mume pia, unapoona jambo ambalo hukulipenda kwa mke wako, kumbuka mazuri yake. Hilo linatokea. Kuna wakati mwingine unaweza kawa labda hilo linatokea kwa wale ambao waishakuwa kwenye ndoa, nadhani watakuwa mashahidi kwa haya ambayo ninayoyazungumza. Sawa. Kuna wakati mke wako anafanya makosa, sio kusema eti ni makosa makubwa ya maajabu, yaani ni makosa ambayo yanakuudhi wewe kama wewe, ambayo yani yanakushinda kuhimili kiasi fulani, kiasi ambacho unahisi umemchukia, unahisi tena haumpendi, unahisi kama unaweza hata ukampa talaka hapo hapo mke wako. Lakini sasa ukianza kukumbuka yale mazuri yake, sasa yale mema yake, wewe tu jikaa uanze kujikumbusha yale mema yake mazuri. Ukikumbuka yale mazuri, unaona kabisa kosa alilolifanya sio kosa la kuvuta mazuri ambayo aliyolifanya. Kuna makosa mengine ambayo ni mtihani, lakini unakutana mtu alifanya kosa ambalo kosa lidogo la kawaida ambalo sio kosa la kufikia daraja ya kuvuta mazuri yake. Bimaana mazuri yake, mema yake yanazidi nguvu lile kosa alilokukosea. Ndugu yangu, unafaga unasikia nguvu zinakatika, unatulia, unatulia ukikumbuka mema yake, na upendo unazidi juu ya upendo. Tuwe na tabia ya kukumbuka mema ya wale watu ambao tunaishi nao. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, darasa la leo naona lisiwi refu sana, lisiwi refu sana. Hii sababu ambayo tuko tunaizungumzia ni sababu ambayo mashallah, sababu nzuri sana ambayo watu wakishikamana nayo watatengeneza furaha katika familia zao. Tunaweza tukaikamilisha katika darasa lijalo insha Allah. Ningependelea tuweze kusimamia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kwa mara nyingine, Allah tukutanishe, tutaendelea na darasa letu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi. Nasallu Allah as-salama wal afiya wa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.